Na leo hapa tuko kwenye banda letu ambalo tumefocus kwenye kuonyesha teknolojia ya ujenzi wa madaraja na barabara kwa kutumia mawe. Teknolojia hii ni mojawapo ya mkakati wetu TARURA katika kutumia tunaita local available resources, yani vile vifaa vya ujenzi wa barabara ambao viko available kwenye eneo ambalo ujenzi huo unafanyika. Na teknolojia hii uzuri wake ni kwamba bei inakuwa iko chini kwa sababu yale material yanapatikana yale maeneo ya kazi. Kwa mfano mawe ambao tumejenga madaraja zaidi ya 72 kule Kigoma ya mawe kwa kiasi cha takriban shilingi bilioni 1.4. Lakini vile vile ujenzi huu unaendelea kule Mwanza, Iringa, Singida, ambapo kwa kweli bei ni nafuu, na hasa ukizingatia kwamba vile vifaa kwa maana ya mawe yanapatikana yale maeneo ya site. Kama nilivyosema, huu ni mkakati wetu kama TARURA ambapo tunaangalia maeneo yote ambapo yenye mawe na kuyatumia katika ujenzi wa haya madaraja na barabara. Madaraja kama nilivyosema ni Kigoma pale. Kigoma tuna wafadhili wanaitwa Enabel kutoka serikali ya Ubelgiji, wanatusaidia kutufundishia mafundi, na hawa mafundi kwa kweli wamepewa elimu kutoka maeneo mengi ambayo mawe yanapatikana. Yale maeneo yote ambayo mawe yanapatikana, kwa sababu tajeti yetu ni kama mawe yanapatikana eneo la site, sio ya kusafirisha kutoka mbali, basi ndio sehemu ambayo tunayatumia kwa ajili ya kujenga hayo madaraja na barabara. Barabara sio sana, barabara tunajenga kwa Mwanza kule. Ukienda Mwanza kuna barabara zaidi ya kilomita 20 nadhani zimejengwa kutumia mawe na mchanga, lakini maeneo mengine bado tunaangalia sasa upatikanaji, manake yale kutumia kwenye barabara yale mawe yanahitaji yawe na quality fulani na yaweze kuchongwa ili yapangwe vizuri barabarani kule, yasije yakaleta madhara kwenye.
Mpango ambao tunayo pamoja na kufanya haya mafunzo ambayo tunafanya kwa mafundi, lakini pia tunao mpango wa kuendesha mafunzo kwa wahandisi. Kwa kuwa teknolojia hii ilikuwa imesahaulika muda mrefu na inaonekana ni mpya, tutaendesha mafunzo kwa wahandisi ili waweze kuifahamu, maana ndio ambao watakuwa wanasimamia miradi hii baadaye. Kwa hiyo kwa kuanzia mwezi Februari mwakani tutakuwa na mafunzo ambayo yatafadhiliwa na wenzetu wa Ubelgiji ambao tutafanyia mikoa kadhaa ya kuanzia na baadaye tutasambaza mikoa mingine. Nayo ni uelewa wananchi. Wengi walikuwa hawaamini kweli daraja linaweza kujengwa kwa mawe peke yake, na ishe kutokea sehemu moja. Kiongozi alikaa kwenye kichaka, siku gari inataka kupita juu, anaangalia ni kweli itapita, lakini lilipopita gari limebeba na mzigo, alitoka kichakani na kushangilia. Kwa hiyo bado tunayo changamoto ya uelewa kwa wananchi, lakini tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuamini kwamba teknolojia hii ni imara na sio kwamba imeanza miaka hii. Teknolojia hii imekuwepo miaka iliyopita. Ukiangalia reli ya kati imejengwa kwa teknolojia hii, madaraja ya karibu yote yamejengwa kwa kutumia mawe. Ukienda kule Mombo Lushoto kuna barabara imejengwa kwa mawe kwa kutumia hizi madaraja yamejengwa kwa mawe. Kwa hiyo hata kwa